Kwa majina mimi naitwa Paluku Emmanuel, natokea huko Indonesia kama vile mkurugenzi alivyosema hapo. Mimi nina bidhaa ambayo mnaona hapa. Hii bidhaa ni virutubisho kama mnavyoviona. Tumefanya utafiti kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo taasisi ya utafiti imekamilisha kwamba hii bidhaa tunaweza tukaiweka kwenye market, kwenye soko. Kwa hiyo tunatarajia kama Watanzania wenzetu tuje tukatafuta hii bidhaa kwa sababu havina madhara. Zaidi sana kuzalisha hii bidhaa inatengenezwa kitaalamu kwamba haina madhara yoyote. Kwa hiyo ukitumia hii bidhaa kwenye mifugo yako, hiyo mifugo ukipelekea kwenye watu pia nao watapata kitu ambacho kiko sahihi. Kwa hiyo nashukuru tena kukutana na nyinyi waandishi wa habari kwamba hii nahisi itaweza kufikia watu wote wajue kwamba tuna kitu ambacho kinaitwa Tripi na Rojotech. Pengine watu wanaweza kauliza Rojotech ni nini? Kama mkuu alivyosema, ni hawa ni wadudu, aina ya wadudu ni microbial beneficial ambao kwenye inafaa kwenye mnyama. Hii ni madini, ni minerals ambayo pia inasaidia kwa kuweza kukuza mnyama kwa haraka sana. Alafu kwa kuwasaidia kupata watu wapate nani ujumbe, inabidi watapata namba, tutawapatia namba ambao wataweza kucommunication na sisi kwa kuweza kutupata tuko wapi. Na kipindi hiki kyote hiki nina muda wa siku karibu 5 ambao nitabaki hapa, lakini kabla sijaondoka pengine kurudi Indonesia, nitaweza kuacha mawasiliano kwa watu wengine ambao wataendelea kutusaidia kwa kuweza kutangaza hii bidhaa. Kwa ngambo ya Tanzania mzima, kwanza nina mdau mmoja ambaye yuko Dodoma, na huyu anaitwa kwa majina ya Good Luck. Good Luck ambaye anaweza kasaidia watu wote wapate nafasi ya kusaidiwa hapa Tanzania kwa muda huu wote. Kwa hiyo mimi nikirudi, kwa hiyo nashukuru, pengine tutaweza mawasiliano yake, ndaweza kufanya namba kwake kusudi fikie kila mtu apate nafasi ya kuweza kuongea na yeye, ataweza kumsaidia. Pia tutakuwa na mbolea ambayo sio hiyo, na unaweza kanipa hii. Hiyo mbolea hii hapa, na inaenda kwenye samaki, kwenye mifugo. Kwa hiyo inaenda kwenye mifugo na kwa kilimo. Hii mbolea muda sio mrefu itakuwa pia nayo, kwa sababu inafanyiwa utafiti kwenye Wizara ya Kilimo, iko kwenye utafiti pia ya hapa kwenye taasisi ya utafiti, na hisi mtakapoiona msishangae. Ni vitu vizuri sana ambavyo vitawasaidia. Hii inaitwa Pornas na ile ingine inaitwa, yote ni Pornas. Tuna vitu hivi, kuna Pornas na Pateni. Kwa hiyo muje wengi mtapata maelezo zaidi kupitia ule kijana wangu ule ambaye ni mdau yuko pale Dodoma. Kwa hiyo naomba, kuna vitu vipya ambavyo tunavyo sisi, hatulete vitu ambavyo ni vya nini, ni vitu ambavyo vitasaidia watu wa Tanzania, mazao itaongezeka, tija itaongezeka kwa wakulima wanaotumia vitu hivi. Zaidi sana hamna sumu yoyote, ni 100% organic.
Mdau huyu tumeshafanya naye kazi kwa kipindi cha miaka 3 mpaka sasa. Amekuwa akiingiza hizi malighafi kwa kushirikiana na Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania. Tumekuwa tukifanya tafiti zetu kama nilivyosema, matumizi mbalimbali ya hizi products. Kwa hiyo imefikia hatua sasa tumekamilisha hizo tafiti na tunaweza kuwaambia umma kuwa hizi products zinafanya kazi iliyokusudiwa na kama ilivyoainishwa katika vifungashio, lakini pia products hizi ni salama kwa matumizi ya uzalishaji wa aidha mazao ya mifugo au mazao ya kilimo kwa matumizi ya binadamu. Mdau huyu anazileta teknolojia hizi kutoka Indonesia kwa wingi. Kwa hiyo kuna vyanzo mbalimbali, tutatoa mawasiliano ili wale wanaohitaji waweze kuzitumia kwa faida kubwa mbili. Kwanza inasaidia katika usalama wa chakula, lakini tunapozungumzia usalama wa chakula hapo tunazungumzia uwingi wa mahitaji ya chakula. Lakini cha pili tunasema ubora wa kile chakula. Ubora katika maeneo mawili, virutubisho, lakini na la pili ni kutokuwa na aidha vimelea vya wadudu, lakini pia kutokuwa na mabaki ya madawa. Kwa hiyo unaweza ukaona hii yote ni faida.
Irunde Reports tunapaza sauti kutoka milimani hadi kwenye miji, tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika, tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.